Ladies and gentlemen, welcome to my channel. Sasa leo tunaongelea Oscar Sudi.
Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Mwambie Riggy G awache uji. Nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a. Niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee. Si yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo.
Oscar Sudi, kuna vitu mbili leo tunataka tuongelee. Ile 45 million worth things zenye alipeana jana na lugha yake fulani. Unaona, kuna statement alikuwa ametoa akifire at Riggy G. Ni kama sasa ni anamreply ama sijui anafanya nini. Juu ilisemekana hizo goods zenye walibuy kupelekea wale wasee empowerment ni pesa za gava. So Oscar Sudi ana claim hii pesa si ya gava, hii pesa ni yake personal. Mtu yangu 45 million, eh? Utoe kwa pesa zako personal ama sijui friends, 45 million. Mshahara wako ni ngapi? Unaona? So unajua wasee wanajikaranga kwa mafuta yao wenyewe. Wanabonga tena wanasahau. Juu sasa angesema hata ni ya government, hiyo ingekuwa at least. Unaona? Juu obvious tunajua tax tunalipa, so lazima zirudi. So ni kitu mzuri hizo vitu zote zimerudi kwa community. It's very good, it's very nice. But pia isikuwe PR. Najua unaweza pata hizo vitu zinakuja hivyo zinaonyeshwa na zinarudi. Zinaenda area ingine tena zinaonyeshwa zinaenda. So watu wa hiyo residents, watu wa hiyo resident, watu wa hiyo area inafaa wabaki na hizo vitu. So after some time tuta confirm, tuone kama hizo vitu zinafanya kazi pale ama zimekuja zikaenda. Then kuna, unajua kwa kitu kama MP haifai uache kitu kama hasira ina kucontrol. So alikuwa anabonga pale kwa speech fulani, alikuwa anabonga ushenzi tu. Yaani anabonga vitu zingine, lugha ambayo anatumia ni kama lugha ya mtu wa class 2, lakini unakubaliana na mimi alifika class 2. Unaona? Sasa that's why hapo acha tumuelewe. But hiyo lugha inafaa, kuna venye una consider lugha, unaongea na watu wakubwa, unatoa speech, watu wamekaa chini wanakusikiza, then unasema majina za kifedule. So Sudi, kitu mimi nashangaa ni hii 45 million, Mbona itokee tu all of a sudden? Unaona, hii project si ati ameelectiwa jana, hapana, ameelectiwa tu kitambo 2022. So 2022 hadi leo 2025 ndo project kama hiyo ifanyike, sijui nini empowerment iko positive kwa wasee. Unaona, kwa wasee wenye wamepata hizo vitu ama wenye watapata, hiyo ni mufti. Gari zimekuwa gari mbili, pikipiki sijui ni wanchwani, mashini za car wash wanchwani, matank, unaona nini zile mitungi za maziwa. Hiyo ni amazing, hiyo ni amazing. Unaona, but bado behind the scene tunajua kuna siasa. Then hizo vitu niko sure wakikupea hivi pap, utaambiwa wewe sasa lazima uvotie one term. Unaona, hakuna venye utapewa tu hivyo nini nini. So lazima mtakuwa mnafuatiliwa hadi ile election day, mtu yangu. Mtavotia one term. So hiyo ni part of their new strategy. Unaona, kuunleash. Unaona hizo do zote zimekuwa zikiibwa from the start. Juu kitu mimi najua ni ati Riggy G alisema, jua Riggy G amekuwa kwa government. So alisema one term kutoka ingia hadi saizi amesanya 4 trillion. Mtu yangu 4 trillion, achana na 1 million ama 1 billion ama 1 trillion. 4. Ukiwa na 1 million, nataka kuelewesha 4 trillion ni nini. Ukiwa na 1 million, kupanga hizi 1 million mpaka zifike 100, hiyo itakuwa 100 million. Panga bado hizo 1 million, endelea kuzipanga mpaka zifike 1000. Sasa hapo umeingia 1 billion.
Sasa uko na 1 billion. Panga hizi 1 billion 1 2 3 4 5 mpaka 1000. Ndio sasa umeingia 1 trillion. Panga hizi trillion 1 2 3 4. Mtu yangu, hiyo ni do ingine wazimu mtu yangu. Hadi ukikuwa nayo na daily tu kuwa unatumia 50 Gs, maisha yako ina flow mpaka ile day utaitwa na sagodi. Unaona? So kwa hiyo do, kulingana na hiyo do 4 trillion, tukiminus 45 million, hapo ni kama mmetutusi. Unaona? Yeah, that's not money. So inafaa waongeze pesa. Projects kama hizi zikuwe mingi, of which kama project itasaidia wasee ni sawa, hatutaki kujua nani anafanya hizi project. Serikali zifanye, kina Faruk wafanye nini nini, kina John Mbadi, lakini as long as residents ndo wanabaki na hizi vitu. So huko imekuwa hiyo constituency. Unaona? Other constituencies pia zifanyiwe vitu kama hizo. Next tunataka tuone area ya nani? Anaitwa nani huyu one term? Area yake huko Sugoi pia tunataka tuone wamepewa. Unaona? Area zingine wase wote hao kwa gava wapeane area zao. Na isikuwe chini ya 45 million kwa sababu Oscar Sudi ameanza na hiyo bar. So isishuke. So hii pesa ichezee 45 million kuendelea. Wapeane magari, wapeane manini nini nini, residents of Fry. Lakini kwa debe tukikutana.